Lakini yule wa kike ni mdogo, anajitambua kuliko wa kiume. Wa kiume wa jeuri jeuri tu, anaambia wewe kaka, nataka kuambia kitu ya maana, anakuambia hamna kitu ya maana, nenda zako. Ni mdogo, anamwambia kaka yake, nataka kuambia issue ya maana, hebu njoo tukae. Anakataa tu. Historia. Pengine historia tusipojiangalia itatupeleka pabaya. Wanaume tujirudi. Mimi leo nimeelewa, mimi nimeelewa, askofu mimi nimeelewa, si nijiandikisha tu leo. Mimi sikujua kwa nini mmenialika. Pengine labda mliangalia wanaume katika falsafa yenu, mimi labda ndo mwanaume mwema au ndo mwanaume ambao, au mimi nimejitambua. Labda hebu niambie, mlijiwekaje? Mlijifanya, mlinivalu namna gani? Mwanaume boya au mwanaume anayejielewa? Kwa sababu hata nilipoingia hapa nasema kuna wachungaji wengi maaskofu, kwa nini amealikwa meya? Nikajiuliza pengine mimi ni responsible man. Pengine mimi najielewa. Ndio maana mkaangalia mkasema Kalisti aje hapa. Jamani, mimi najielewa. Huwezi kuwa meya kama hujielewi. Ninawashukuruni sana kwa heshima mlionipa. Kusimama mbele ya wanaume, makamanda, masajenti, watu wanaojielewa, na mimi najielewa. Nipende hata cheti leo. Najielewa. Jambo la tatu, na hawa wachungaji ukiwapa fursa hapa wakaeleza jinsi ambavyo familia zinateseka kwa ajili ya matendo yetu wanaume, pengine italeta mgogoro. Makonda alipipu tu Dar es Salaam, angalia kasheshe iliyotokea. Yaani hiyo ni dalili tu kwamba tuna problem. Sio rahisi sana mwanamke kuelezea bwana amenipiga, amenitelekeza. Wanawake ni wanawake, wana huruma, wana aibu. Ukiona amejitokeza hadharani, imemfika hapo. Poleni sana kina mama. Tunaanza kujielewa. Sisi viongozi, ndoa nyingi, kuna migogoro mingi kwenye familia kwa sababu tu ya wanaume kutokujielewa. Mimi natamani wakati nikiwa na miaka 10 na ningekuwa kama nyie. Pengine sisi wengine tupoteza muda wetu sana kwenye mambo ya hovyo. Lakini na mimi nilijitambua, ndio maana nikasema wacha nijiingize kwenye uongozi, niongoze watu. Pengine nawaongoza vizuri, si ndio jamani? Wangapi watu wa Arusha wanaridhika na utendaji wetu wa kazi? Hiyo nayo dalili ya kujitambua. Tusiishie tu kwenye level ya familia na biashara. Tuteke nchi, tuchukue nchi, tuchukue uongozi. Hii skills za mena mliopata, twendeni tukaitumie kwenye uongozi. Tusiwe walalamishi. Mimi baada ya tukio hili la leo ninaenda kujitafakari. Je, mimi ni liability kwenye familia yangu, kwenye ukoo wetu, kwenye uongozi wangu? Hakuna binadamu aliye kamili. Ndio maana kila siku tunaomba Mungu tusaidie, Mungu turekebishe. Nafasi ya leo, hata kama hukushiriki mafunzo haya, fanya tathmini yako ya matendo yako kiroho, kimatendo. Uwe asset, usiwe liability. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Apostle Shemeji Melayeki. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Wewe ni moja kati ya walimu ambao wamefundisha vijana hawa. Unajisikiaje labda kuwa mwalimu wa
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa sehemu ya mafunzo na kuingia kama mwalimu na kufundisha, lakini pia nimehudhuria pia kama mwanafunzi. Walimu wengine walipokuwa nafundisha nilikuwa najifunza, lakini najisikia vizuri sana na naona kama ni neema. Pengine inawezekana kuna mwanaume angefundisha vizuri kuliko mimi, lakini namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuwa sehemu ya mabadiliko makubwa ya kutrain angalau wanaume 26 ambao wanaweza kuwa chachu kwenye jamii kwa ajili ya familia, taifa, kanisa na jamii kwa ujumla.
Kwa vijana ambao wameingia na wamepata leo wamegraduate, ambacho unatarajia kutoka kwao kabla ya kuingia kwenye mafunzo na mpaka sasa hivi walitoka?
Kwanza natarajia kwamba watakuwa wamebadilika, kwa sababu nasema transform men, transform nation. Kumbadilisha mwanaume anabadilisha taifa, lakini yeye mwenyewe inabidi aanze kubadilika. Lakini naamini mafunzo, kufundishwa ni kitu kingine, lakini kukifanyia kazi kile ulichofundishwa ni jambo la pili ambalo la muhimu sana. Lazima wachukue hatua sasa ya kujenga msuli wa kufanyia kazi kila kitu ambacho wamefundishwa, hatua kwa hatua. Kuna vitu vingine watakiwa kuviacha, kuna vitu vingine watakiwa kuviongeza, lakini lazima wakubali ya kwamba kubadilika ni uamuzi kutoka ndani ya mtu. Hasa unapopewa fundisho, unatakiwa kuanza kuangalia namna ambapo utafanyia kazi.
Leo ilikuwa ni graduation day ama kuhitimu kwa wanaume ambao walipata mafunzo ya wanaume kupitia Wanaume Kazini ama Men at Work kama inavyojulikana. Nikiripoti kutoka kanisa la Community Church jijini Arusha, mimi ni Dani Daniel, Holiness TV.